Itiririke moyoni mwangu, initakase kwa mapenzi yako. Yesu, naomba. Nahitaji damu yako Yesu, itiririke moyoni mwangu, initakase kwa mapenzi yako. Bwana, naomba, nahitaji damu, damu, ninaomba leo, nahitaji damu, damu, ninaomba leo, nahitaji damu ya msamaha. Leo ninaomba, inua damu ya Yesu, damu, damu, ninaomba, nahitaji damu yako Yesu, itiririke maishani mwangu kwa mapenzi yako. Leo naomba, mimi siwezi bila damu, itiririke maishani mwangu, initakase kwa mapenzi yako. Leo naomba, nahitaji damu, damu, ninaomba leo, nahitaji, nahitaji, nahitaji hiyo damu leo, ninaomba, siwezi bila damu, nahitaji leo, ninaomba leo, nahitaji, nahitaji Baba, ninaomba leo, nahitaji damu ya uwezo.
Hallelujah. Hallelujah.
Sema ndilo jina lako, wewe umeinuliwa, hakuna Mungu kama wewe. Bwana wa mabwana, kasema ndilo jina lako, umetamalaki.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Hallelujah, Mbale.
Haleluya Mbale.
We thank the Lord so much that He gave us this opportunity
Tunamshukuru Bwana sana kwa kuwa ametupa fursa hii kumwabudu siku ya leo.
to worship Him today. And I know you have worshipped the Lord from your shops there,
Na ninajua ya kwamba umemwabudu Bwana katika duka lako hapo,
in your workplaces.
mahali penyu pa kazi.
So we really appreciate the Lord so much.
Kwa hivyo tunamshukuru Bwana sana.
And we always come here every Friday
Na kila wakati tunakuja hapa kila Ijumaa
to worship the Lamb of God,
kumwabudu mwanakondoo wa Mungu,
He that died on the cross for every humanity, that whomsoever will believe in Him,
yeye aliyekufa msalabani kwa kila mwanadamu, ya kwamba yeyote mwaminie
he or she may not perish, but one day may have an opportunity to enter the kingdom of God,
asiangamie, bali siku moja apate fursa kuingia katika ufalme wa Mungu,
to inherit eternal life.
kurithi maisha ya milele.
As we wind up,
Tunapokatamatisha, anataka kusoma andiko
I want to read a scripture from the book of Revelation,
kutoka katika kitabu cha Ufunuo 14
chapter 14, from verse 6.
mlango wa 14 mstari wa 6.
The Bible says, "Then I saw another angel flying in the mid-air,
Biblia inasema, kisha nikaona malaika mwingine akipaa juu angani,
and he had the eternal gospel to proclaim to those who live on the earth,
na alikuwa na injili ya milele akitangazia wakazi wote ulimwengu, kwa kila taifa, kabila, lugha na watu.
to every nation, tribe, language, and people. He said in a loud voice, 'Fear God and give him glory, because the hour of his judgment has come.
Alisema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na mpeni utukufu, kwa sababu wakati wa hukumu wake imewadia.
Worship him who made the heavens, the earth, and the sea, and the springs of water.'"
Muabuduni yeye aliyezifanya mbingu, dunia na bahari na chemichemi ya maji.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says that the angel, he proclaimed the eternal gospel, the good news to every nation, even today, to the people of Mbale, to every tribe.
Biblia inasema ya kwamba malaika amatangaza injili ya milele, habari njema kwa kila taifa, hata siku ya leo, kwa watu wa Mbale, kwa kila kabila.
Hallelujah.
Haleluya.
To every tribe, to every language, and to every person, to all people.
Kwa kila kabila, kwa kila lugha, na kila mtu yote yule, na kila mtu wote yule.
And what did he say?
Na ni nini anachokisema?
What did the good news say?
Je, habari njema inasema nini?
What did the eternal gospel say?
Je, injili ya milele inasema nini?
It is said that we should fear God, that in all we do,
Inasema ya kwamba tumche Mungu, ya kwamba kwa chochote tunachokifanya lazima tuhakikishe ya kwamba tunamcha Mungu, ya kwamba tunamcha Mungu,
we should ensure that we fear the Lord, that we fear God, because there is nothing we can do
ya kwamba hakuna chochote tunaweza kukafanya
and hide ourselves from his face.
na tujifiche kutoka katika usoni mwake.
He sees everywhere.
Anaona popote.
That is why he says, fear God.
Ndio maana anasema mcheni Mungu.
He also says, and give him glory.
Tena anasema na mpe utukufu,
That in everything we do,
ya kwamba kwa chochote tunapokifanya lazima tuhakikishe
we should ensure that we are giving him glory.
ya kwamba tunampa utukufu,
We are glorifying his name.
tunatukuza jina lake.
When we speak, when we watch, when we chat with one another, when walking, in whatsoever we are doing, we should ensure that we are giving him glory.
Tunaponena, tunapotazama, tunapozungumza na mwingine, tunapotembea, kwa chochote tunachokifanya lazima tuhakikishe ya kwamba tunampa utukufu.
And he says, because the hour of his judgment has come.
Na anasema kwa sababu wakati wa hukumu wake imewadia.
The gospel of the Lord says
Ujumbe injili ya Bwana inasema
that the hour of judgment of the Lord is coming,
ya kwamba wakati wa hukumu ya Bwana inakaribia,
because the wages of sin is death.
ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti.
He will bring to judgment every deed.
Ataweka kwa hukumu kila tendo.
And that's why we should fear the Lord,
Ndio maana inatupasa tumche Mungu,
knowing that there is that day that is coming
tukijua ya kwamba kuna siku ambayo inawadia
when he will judge every action.
ya kwamba atahukumu kila tendo.
And he ends by saying, worship him who made the heavens, who made the earth, who made the sea and the springs of water and everything in them.
Anaendelea kwa kusema, mwabuduni yeye aliyezifanya mbingu, aliyezifanya dunia, aliyezifanya bahari na chemichemi ya maji na chochote ambacho ikomo ndani.
Even you mtu wa Mbale,
Hata wewe hapa Mbale,
hata wewe mtu wa Mbale, Jehova ndiye aliyekuumba.
hata wewe mtu wa Mbale,
He is the one that created you.
ni yeye aliyekuumba,
And you are supposed to worship him alone.
na kwa hivyo inakupasa umwabudu yeye peke yake.
And Jesus also, the Lamb of God, the Son of God, he also receives the same worship
Na Yesu pia, mwana kondoo wa Mungu, mwana wa Mungu, na yeye pia anapokea hiyo ibada kama Mungu Baba.
as Jehovah God. Hallelujah. And that's why today we have been worshiping him here today.
Haleluya! Ndio maana siku ya leo, ndio maana tumekuwa tukimwabudu hapa siku ya leo.
And so if you are there and if you want to give your life to Jesus,
Ukiwa pale na ungependa kupeana maisha yako kwa Yesu,
maybe you can take that minute,
ungependa kuchukua fursa hiyo, chukua hiyo fursa,
hiyo dakika, tumpokee Yesu.
tumpokee Yesu.
Mahali popote ulipo, unaweza inua mikono zako juu, tumpokee Yesu.
Mahali popote ulipo.
Sema, Bwana Yesu mkuu,
Bwana Yesu,
jioni ya leo nimegundua bila wewe Yesu siwezi.
jioni ya leo nimegundua bila wewe Yesu siwezi.
Ndio maana ninakuchagua wewe, na pia nikitubu dhambi zangu zote zile ambazo nimetenda
Ndio maana ninakuchagua wewe, na pia nikitubu dhambi zangu zote zile ambazo nimetenda kwa kujua na kwa kutokujua, na kuomba leo unisamehe.
kwa kujua na kwa kutokujua, na kuomba leo unisamehe. Futa jina langu kutoka kwa vitabu vya mauti
Futa jina langu kutoka kwa vitabu vya mauti
na uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele.
na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Utakaporudi Bwana Yesu
Utakaporudi Bwana Yesu, unikumbuke.
unikumbuke. Katika jina la Yesu nimeokoka na kuamini.
Katika jina la Yesu nimeokoka na kuamini.
Amen.
Amina.
Wacha tuombe. Baba, katika jina kuu la Yesu, tunakushukuru sana kwa sababu ya jioni ya leo. Umetusaidia kukuabudu, na hata mtu wa Mbale katika biashara zao, katika vibanda vyao, wakaungana nasi katika ibada hii. Baba, tunakupa utukufu wote na heshima zote. Baba, hata tunapofika tamati, tunalishukuru na kuliinua jina lako kwa sababu ya kutusaidia. Na pia naomba Mfalme ukamsaidie kila mmoja, hata wanapoenda nyumbani Baba, ukawafunike kwa damu ya Yesu. Walio na biashara zao na vibanda vyao, Baba, naomba pia ukabariki kazi ya mikono zao, na pia nao ukawasaidie. Tunaomba Mfalme ukahifadhi majina zao katika kitabu cha uzima wa milele, ili utakaporudi kama mwivi, jinsi ambavyo unasema katika neno lako, pia nao wakaweze kuingia katika ufalme wako, katika jina kuu la Yesu Kristo. Jina lako litukuzwe, jina lako liabudiwe, jina lako lihimidiwe milele. Utukufu wote na heshima ni zako, katika jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu awabariki sana. Ikiwa unaweza taka kujua jambo lolote lile, nataka nikupatie nambari ya naibu askofu mkuu wa maeneo haya. Nambari yake ya simu ni 0727592149. Kwa hivyo ikiwa uko na swali ama pengine ungependa maombi, unaweza piga namba ile na mtakuwa na ushirika wa pamoja. Na pia madhabahu yetu iko hapa Bridge, karibu na shule ya Bridge unapoelekea Mbihi. Tunawakaribisheni sana katika jina la Yesu. Bwana Yesu awabariki sana.